Bado vigelegele jamani. Karibu sana mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Karibuni sana. Karibuni sana sana.
Nashukuru kwa kualikwa hapa, haswa nikizingatia pia dhima ya tamasha hili ambayo inaturudisha kule, maana yenyewe ni wajibu wa watu wenye ulemavu katika utekelezaji wa sheria. Lakini ukiangalia hii ni vile ni kama inasema kwamba watu wenye ulemavu sasa wachukue hatua katika utekelezaji wa sheria inayowahusu, kwamba watu wenye ulemavu wenyewe sasa ndio, kwa Kiingereza ungesema the drive for change, wenyewe ni sehemu ya ile mabadiliko. Kwa kweli mada hii ni nzuri, inatuleta kule katika kwamba kisifanywe kitu chochote bila kutushirikisha, na sisi wenyewe inabidi tuwe sehemu ya mabadiliko, lakini pia inaonyesha namna gani sasa tunabadilika kutoka kule tulipokuwa mwanzo, ambapo tulidhani kwamba kila kitu tungefanyiwa bila sisi wenyewe kutaka kuleta hayo mabadiliko. Na hapa niseme neno moja tu, kwa tamasha hili tunadhihirisha kwamba ulemavu hauna mipaka ya kijiografia. Watu wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ulemavu hauna mipaka ya kijiografia, ulemavu hauna mipaka ya kiutawala. Japokuwa katika taratibu zetu za ufanyaji kazi lazima kuna mambo yafuatwe, lakini nachotaka kusema hapa, ulemavu ni sehemu tu ya ujumuiko wetu. Kwa hiyo wapi tunatoka, jinsia gani tunazo, itikadi gani tunazo, ni mambo ambayo hayatakiwi. Baada ya kusikiliza risala, lakini baada ya mawasiliano mbalimbali, ninafahamu mambo mengi, hata tamasha hili na mambo mengi mtajadili kuhusu ushawishi wa kisheria, mikakati yenu na kadhalika. Kwa kifupi ni jambo jema, na ukiangalia haya yaliyozingatiwa katika tamasha hili, tunarudi kule kule katika umuhimu wa asasi za kiraia, na kwa masuala ya watu wenye ulemavu, umuhimu kwa asasi za watu wenye ulemavu katika kuhakikisha utekelezaji wa sheria na sera mbalimbali. Na niseme wazi kwamba ukiangalia changamoto za watu wenye ulemavu zilizopo kwenye risala hapa zimesemwa, lakini najua zimesemwa chache tu kwa sababu huwezi ukaandika kila kitu. Umuhimu huu wa asasi za kiraia unaonekana wazi, na haswa pale ambapo asasi hizi zitafanya kazi na ushirikiano na serikali katika kutatua changamoto mbalimbali. Na ndio maana hata sisi pia tunaamini katika ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Lakini tunaposema sekta binafsi hatuishii katika makampuni tu. Kwa masuala ya watu wenye ulemavu ambayo kwa upande mmoja au mwingine mafanikio yake yataletwa haswa kutokana na kubadilika kwa fikra kwa wanadamu, kwa wananchi wote, lakini pia na kwa walengwa. Maana yake mchango wa hizi asasi katika kubadilisha hizo fikra ni muhimu. Na sijui niseme vipi, lakini niseme tu kwamba maendeleo tu ya haki za binadamu katika nyanja za kimataifa, katika bara la Afrika na au hata hapa nchini, huwezi ukayataja bila kuangalia umuhimu wa asasi za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ndio maana hata mimi ninaamini kwamba hata kazi yetu sisi serikalini itakuwa ni rahisi sana iwapo asasi hizi zitaachwa zifanye kazi huru, lakini pia ziwe imara. Zikiwa imara, ina maana kuna baadhi ya mambo kwa kweli hata sisi tunayafanya ni kwamba huwezi ukasema hili halinihusu wakati unaona kuna tatizo. Lakini ukweli ni kwamba yako baadhi ya mambo asasi hizi zingeweza kufanya, especially yale yanayohusiana na. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba pia ni washukuru sana wenzetu wa Foundation for Civil Society. Nimesikia hicho kiasi kilichotolewa, gharama ya shilingi milioni 300, mambo yaliyofanywa katika mikoa kadhaa, na kwamba hili tamasha linafanywa kwa mara ya 5 sasa. Lakini niseme tu labda kwa wale msiojua, Bwana Kiwanga hapa kutaka kusema tu, siku moja pia nilimuita, sikujua kama haya matamasha yalikuwa yanafanyika, lakini nilimuita ofisini kwangu nikamwambia, bwana, nyinyi mmekuwa mkitoa ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu vingi, na nina tatizo hapa Tuna vyama vingi sana, of course vile ambavyo watu wenye ulemavu pekee viko kama 11, lakini bado ziko asasi nyingi ambazo zinafanya masuala yanayohusiana na masuala ya ulemavu, lakini changamoto za kifedha kwao inakuwa ni ngumu, na kutokufanya kazi kwao kunafanya na sisi upande wa service delivery tukifanya project mbalimbali kidogo inakuwa ngumu kuwafikia watu wote. Kwa hiyo hebu wekeni kipaumbele kwenye masuala ya watu wenye ulemavu, na labda nichukue fursa hii kuendelea tena kumuomba tena kwamba taasisi yao iweke kipaumbele kwenye masuala ya watu wenye ulemavu, haswa kwenye upande wa capacity building katika baadhi ya taasisi ambazo bado zina changamoto mbili tatu, kwa sababu hizi na zenyewe zikisimama, ina maana walengwa wengi watafikiwa zaidi. Nasema hivyo kwa sababu ni kwamba kweli kwenye masuala kama ya capacity building ya hizi asasi tunahitaji ushirikiano sana kati ya serikali na sekta binafsi na asasi nyingine mbalimbali. Siwezi nikawa muongo hapa nikasema kwamba serikali itaweza kufanya capacity building kwa asasi zote, kwa sababu wakati mwingine unakuta changamoto ni nyingi, inabidi uzitafute. Wakati mwingine unaweza ukajikuta ukaingia kwenye kamtego, wanaita kamtego kusema kipi ni muhimu kuliko kingine. Sasa wakati mwingine vyote ni muhimu, ila huwezi ukafanya vyote viwili, lazima uchague kimoja. Kwa hiyo katika hayo, pale ambapo kuna umuhimu wa kushirikiana kati ya serikali na sekta binafsi, basi ni vizuri na hili linalofanywa na Foundation for Civil Society kwa kweli iendelee. Na nimesema haya na nikifahamu kwamba asasi hizi zikiwa imara, nikirudia tena kwamba mambo yatakwenda vizuri, lakini uimara pia, kwa sababu asasi za kiraia ni sehemu muhimu katika kukuza demokrasia yetu. Kwa masuala ya watu wenye ulemavu, asasi hizi ni muhimu katika kutoa kero na changamoto mbalimbali. Sasa changamoto hizo hazitoweza kutolewa vizuri iwapo katika baadhi ya asasi hizi na kwenyewe labda hakuna uwazi, na kwenyewe hakuna demokrasia, na kwenyewe labda mahesabu yamekaa vibaya kidogo. Hata Sungusia alizungumzia rushwa na vitu kawaida, of course sema rushwa unazungumzia na ufisadi pia. Sasa na haya pia nafikiri tusaidiane kwamba wakati sisi serikali, maana yakiondoka haya kweli walengwa watafaidika. Tumfikirie yule mtu mwenye ulemavu wa kijijini kabisa ambaye hajui hata majina ya asasi hizi, lakini anataka huduma. Yeye hajali anasaidiwa na asasi na serikali na nani. Kwa hiyo tuangalie kwamba kile kinachopatikana kidogo katika miradi yetu, japokuwa hakitoshi, lakini kweli basi kiende kufanya kazi inayotakiwa. Sio mfadhili anakuja unamwambia bwana, sisi tunafanya kazi ya kujitolea masaa 24, siku 7 kwa wiki, siku 365 kwa mwaka, alafu matokeo yake pesa ya mradi ikija tena mtu mwingine anajilipa humo humo, alafu hakuindicate kwenye project, kidogo inakuwa mushkil. Lakini licha ya changamoto hizo bado nazipongeza asasi nyingi tu za watu wenye ulemavu, zile za watu wenye ulemavu na zile ambazo zinatoa huduma kwa watu wenye ulemavu kwa mchango mkubwa ambazo zimetoa. Na nimesikiliza risala, imeonyesha changamoto mbalimbali, na niseme machache, siwezi nikayaongea yote, lakini kwanza kulikuwa ni swala la moja ya mambo yaliyoorodheshwa ni swala la baraza la watu wenye ulemavu na muundo wake. Sema tu tayari waziri wa nchi alishatoa agizo kupitia TAMISEMI kwamba yale mabaraza kwenye ngazi za vijiji, mitaa na mikoa, zile kamati ziundwe. Na bahati nzuri mwakilishi wa kamishna yupo hapa, basi ni vizuri sasa tuangalie na watu wetu kule chini wanafanya nini katika kusaidia uundwaji wa kamati hizi. Kamati hizi ni muhimu kweli, kwa sababu zenyewe ndio zitaibua zile kero kule vijijini, zitaibua kero kule halmashauri, na kwa maana hiyo zitaweza kuhakikisha kwamba halmashauri zinajua uwajibu wao katika sheria namba 9 ya mwaka 2010. Maana moja ya changamoto nilizoziona wakati nafanya ziara mbalimbali, kuna baadhi ya watu kweli walikuwa hawajui kama hiyo sheria ipo. Sasa lakini ukiwauliza wanakuambia lakini pia hatujui mahitaji. Ya, hatujui mahitaji kwa sababu aidha hizi kamati zilikuwa hazipo, lakini wengine japokuwa kamati zilikuwa hazipo, ilikuwa ni swala tu la kuzishika Shirikisha asasi za watu wenye ulemavu katika masuala kadhaa. Kwa hiyo nitoe wito tena na niwakumbushe watendaji wote wa serikali halmashauri mbalimbali kwamba katika sheria ya watu wenye ulemavu hakuna kitu kinachokataza kuchukua maoni kwa watu wenye ulemavu, haswa pale ambapo tunatakiwa kutatua changamoto mbalimbali. Na niseme tu yule ambaye anaubeba mzigo ndio anaujua ni uko mzito namna gani. Kwa hiyo asitokee tu mtu akiwa ofisini akadhani kwamba anafahamu kila kitu. Ni vyema kufanya mawasiliano ya mara kwa mara. Maana hata mimi ambaye nimekuwa katika hii movement, nimekuwa nafanya hivyo, nimekuwa nafanya tafiti, lakini bado nawajibika kufanya mawasiliano mara kwa mara na asasi za watu wenye ulemavu. Limezungumzwa hapa vyama vya watu wenye ulemavu kukosa program mbalimbali. Kweli hili ndio maana nasema kwamba kuna program nyingi nafahamu zinatolewa na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kwa swala kubwa hapa ni kwa nini sisi hatupati, na ndio maana nikasema kwamba ushirikiano huu uliopo kati ya Foundation for Civil Society na asasi za watu wenye ulemavu utasaidia pia kuziimarisha, ili kama tatizo lilikuwa ni uandishi wa miradi, kama tatizo lilikuwa ni utunzaji wa visabu vya mahesabu na kadhalika, basi haya mengine yaweze kutatiwa ufumbuzi kadri siku zinavyokwenda, ili baadaye na taasisi hizi ziweze na zenyewe kuaccess miradi, kwa sababu nafahamu baadhi ya taasisi hapa, asasi nyingi kama sio zote za watu wenye ulemavu, zina miradi mbalimbali ambayo ukiangalia na zenyewe hiyo miradi imetoka kwenye asasi nyingine za nje. Sasa kwa nini hizi asasi za nje zina access fund kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka Umoja wa Ulaya, kwa nini za kwetu hatuwezi? Kwa hiyo tatizo hili nafikiri litaweza kuwa solve vizuri katika haya masuala ya capacity building, lakini kama nilivyosema kwenye suala hili kwa kweli ushirikiano wa serikali na sekta binafsi haswa asasi hizi, lakini mashirika mengine ya kimataifa ni muhimu, na siwezi tu nikasema kwamba huwa ninafanya vikao mara kwa mara na watu wengi. Moja ya mambo ambayo tunaangalia ni namna gani tutatengeneza hiyo capacity building. Limetajwa swala la maadhimisho. Moja, nafahamu sheria zipo, lakini moja ya maagizo ambayo hata sisi ndani ya wizara, sasa bahati nzuri sasa ofisi ya waziri mkuu inashughulikia na masuala ya ajira, tulishasema hata wale wakaguzi wa kazi wanapokagua mambo mbalimbali wazingatie pia na ile hali ya idadi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho itabidi tukitilie mkazo sana, kwa sababu kitasaidia. Lakini wakati huo huo ni kuangalia pia uwezekano wa kushirikiana na wadau wengine kama tunaweza. Zamani, lakini hii ilikuwa kabla hata sijawahi kuteuliwa, nafikiri kama sio European Union basi itakuwa UNDP, walikuwa na kamradi fulani hivi kukuza ajira kwa watu wenye ulemavu, kwa kina waattach watu wenye ulemavu na waajiri mbalimbali, na mradi ule ulikuwa mzuri. Kwa hiyo swala ni kuangalia pia, ni changamoto kwetu sisi hasa hasa kuangalia namna gani vitu kama hivyo vinaendelea, huku wakati huo huo tukisimamia sheria, kwa sababu naelewa vizuri pia sheria itatekelezeka vizuri bila shurti iwapo watu watakuwa wameelimika, kwa sababu hivi vitu ukifanya kimoja na ukakiacha kingine, na ukielimisha tu bila kufuata sheria tatizo, na ukisema unafuata sheria bila kuelimisha pia ni tatizo, you'll end up kutengeneza migogoro. Usalama kwa watu wenye ualbino. Hili niseme ni mara nyingi nikisimama najiangalia mwenyewe, na siku moja nilikuwa kwenye kikao nafikiri na viongozi wa chama cha watu wasioona, kama sio sheria watu, nasema hivi bwana, hebu angalia usije ukawa unasahau watu wengine tu, unajiangalia wewe peke yako. Lakini ukweli ni kwamba nafahamu changamoto kubwa sana, haswa hii pale ambapo unyanyapaa unatengeneza mawazo kwamba huyu mtu mwingine si lolote si chochote, anaweza akakatwa kiungo chake au anaweza akauliwa ili mwingine awe tajiri. Inaleta hatari. Na kwa kweli moja ya kitu ambacho kimenishughulisha sana toka niingie ni hili, kwa sababu nafahamu ni jambo la muda, likishughulikiwa ni jambo ambalo linakwisha, na siwezi nikayaongea yote yaliyofanyika hapa, lakini labda niseme tu kwamba sisi serikali tunaamini kwamba ulinzi na kukamata ni jambo moja, lakini hilo peke yake halitoshi. Tunaamini pia katika kubadili tabia za watu. Kama watu walibadilika, bado najua kuna changamoto za ukeketaji, bado kuna changamoto za watu hawataki kuwapeleka wanawake shule, lakini kama tabia hizo zimebadilika, Pia tabia ya kudhani kwamba mtu mwenye ualbino ni tofauti sana inaweza ikabadilika. Na hapa lazima ni shukuru pia baadhi ya mashirika ya ndani na nje yasiyo ya kiserikali pamoja na taasisi nyingine za kiserikali na mashirika binafsi yaliyosaidia kwenye kampeni, kwa sababu nikiangalia zile takwimu za mwaka 2008 na 2009, hali inatisha, haikuwa nzuri kabisa. Maana ukiangalia takwimu za kipindi kile ilikuwa ni kama kila baada ya mwezi mmoja na nusu wa mwaka alikuwa anafariki mtu kutokana na mauaji. Lakini ukilinganisha na miaka hii ya karibuni kumekuwa kuna matukio kadhaa, lakini hatuko kule. Of course swala sio kwamba eti akiuawa mtu mmoja basi inafaa, hapana. Swala ni kwamba haya mambo yaishe, na nasema kwamba yanaweza.
Nilikuwa naomba mheshimiwa, katika kazi zako unazozifanya zote, tazama kwa makini sana ufumbuzi wa makambi ya watu wenye ulemavu. Kule kuna matatizo makubwa, ingawa tunasikia tu kitaarifa na kuweza kufika bado hatukuweza kufika, lakini inajulikana kwamba kuna sehemu kule za Mtindo na kule Buhangija. Kule maeneo ya kule ni mabaya, mazingira ni mabaya, tumeishi kama wakimbizi. Na kwa sababu katika hotuba yetu haikuweza kuingia ndani sana, lakini naamini kwamba unatambua hilo, na nimekuwa nikiwasiliana nawe mara kwa mara kuhusu habari ya utendaji ili tuweze kuendelea kupeana mawazo. Swala hilo ni zito na bado linaendelea kuwadhalilisha watu wenye ualbino, na bado hali tunaweza tukasema kwamba tunao wasiwasi bado. Tumeshindwa kuamini kwamba mauaji yataisha au kukatwa viungo kutaisha, lakini naamini kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na anaweza akakutumia vizuri sana na kukushirikiana na wewe, basi tutaendelea kukomesha na Mungu naye atasimama katikati yetu ili aweze kutuondolea hayo. Asante sana.
Ni kwamba tu wakati nasoma hotuba ile sikuelezea tu haya kuhusu makambi ili kuokoa muda. Lakini niseme kwanza, Buhangija kwenyewe mimi nimeshafika, ile hali naifahamu, na nilifika kabla hata sijateuliwa, baada, na nakumbuka mwanzoni tu nilisema moja ya nani ni kuhakikisha kwamba haya makambi yanafungwa mapema, na mwanzo ni ule utu ungetaka yafungwe hata kesho. Lakini kuna baadhi ya mambo kwamba kuna watu wana shule pale, ni lazima uwahamishe kwenye shule nyingine, kuna watu wengine namna gani wanarudi vijijini kwao na kadhalika. Sasa haya yote yanahitaji kwanza ushirikiano na wizara nyingine, lakini pia kuna hali ya halisi ya utaalamu, lakini kuna ile swala la security in general. Kwa mfano, kwa nini tunasisitiza katika kuelimisha watu? Watu wakishaelimika, ina maana mauaji yanapungua, jamii ndio inakuwa salama zaidi. Unafahamu hata hii kuweka polisi, kuweka nini, kwanza wakati mwingine si picha nzuri sana. Hivi mtu analindwa vipi kama bidhaa hivi, kama pesa? Mimi ni kitu ambacho binafsi huwa kinanidisturb. Kwa hiyo unagundua kabisa hii ya doria ni kitu kimoja, wahalifu wakamatwa, lakini usalama wa kudumu ni pale jamii ambapo ina change. Nasema katika kuelimisha jamii na mambo mengine ndio moja ya mambo, na hata hicho kikao ambacho nilisema moja ya mambo ambayo tunakutana na watu kwenye wa taasisi za kimataifa ni kuangalia ni namna gani hawa watu haya makambi tunaya dismantle, either kwa yale maeneo ambayo kwa wale watu ambao ni salama kidogo, kwa jamii imeonyesha uelewa, wanaweza wakarudi, lakini lazima tufanye assessment kuhakikisha kweli jamii zimebadilika. Hatuwezi kusema mauaji yamepungua basi kila sehemu ni safe, sababu itakuwa ni kitu kingine kinauma sana iwapo umemtoa mtoto pale alafu anafika sehemu anakuwa attack tena. Lakini tunafahamu hali imeanza kuwa vizuri na kuna effort kubwa sana, na bado tutaiongeza ili kuhakikisha kweli watu wanabadili tabia, na lakini pia ikiwezekana tushirikiane na wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu kuhakikisha watu wanahama. Kama mazungumzo yameshaanza.
Langu la kwanza ni lini serikali itatoa elimu kwa watendaji na maafisa wote wa serikali kuitambua sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010, sheria namba 9, sawa na sheria nyingine?
Inatushangaza kuona kwamba hata sheria ambazo zimetungwa baada ya sheria yetu kutungwa inafahamika na watendaji wengi, lakini tunapokwenda kutaka huduma au kwenye vyombo vya serikali wanasema sheria hiyo hawaitambui. Kwa hiyo wanaona ni msaada tu kutupatia huduma. Hilo la kwanza. Kwa sababu ya muda naomba niende kwenye ombi. Kwa kuwa serikali imekuwa ikipitia au ikipitisha baadhi ya vitu kwa haraka zaidi na kuwa na cash program kama zile tunazozifahamu nyingi sana, kuzitaja itakuwa vigumu au kwa sababu ya muda, tunaomba basi, hebu kama mengine yote ni magumu, mung'ate meno viongozi wa serikali, mkubali kupitisha ishu ya bima ya afya kwa sababu ni kitu muhimu kwetu. Mjue watu wengi wenye ulemavu ni maskini, hatuna uwezo wa kujihudumia. Ukienda kwenye ile cheni iliyopo mahospitalini ni ngumu, unaumwa alafu uende kwa mama huruma, alafu uende serikali ya mtaa ndio uje na document hiyo, wakati huo una malaria kali, tutakufa. Tunaomba muitambue hilo. Asante.
Bwana Saif Hega ameuliza ni lini serikali itatoa elimu kwa watu. Kwanza niseme, sijui ulikuwa unamaanisha kwamba warsha maalum kwa hii sheria. Ni kwamba sheria inapopitishwa, of course inatakiwa itekelezwe. Mimi bahati nzuri sisi tunapoandika maagizo kuhusiana na sheria hii, barua zetu kwa wale wanaozisoma huko mikoani wanaziona zinakuwa ndefu kidogo, kwa sababu kwa zina maelekezo ni kwa nini kitu fulani kifanyike namna hiyo ambayo tunataka. Moja ya hizo. Kwa hiyo lakini kuna vitu vingine ni kuagiza tu na watu kuhakikisha kwamba watu wajiongeze wenyewe. Na kweli mimi hili la sheria lilionekana, na ndio hata ofisi ya waziri mkuu iliandika barua kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ana siku moja kuna mwanasheria wa halmashauri fulani hapa mjini, katika jiji hili kubwa, alionyesha kutokuijua kabisa sheria. Kama sasa wewe mwanasheria alafu sheria inapitishwa hujui, unashauri vipi wenzako? Hiyo concern ilibidi ofisi ya waziri mkuu iwasiliane na attorney mwanasheria mkuu, na bahati nzuri yeye akashusha ile barua kwenye maeneo yake husika kuambia watu wanasheria wake waifahamu hiyo vizuri hiyo sheria ili kuweza kuwa advise wengine. Lakini pale tunapofanya ziara, pale tunapotoa maagizo, pale tunapofanya kila kitu, tunachokumbusha kila kitu, tuna note sheria hii, na nafikiri mtakuwa mmegundua kwamba hata hotuba zetu ni nadra sana bila kuiacha kuitaja hii sheria. Moja ya madhumuni ni hayo. Bima ya afya. Kwanza niseme tu mpango wa wenzetu wa Wizara ya Afya ni kila mwananchi kupata bima ya afya. Nafikiri swala kubwa hapa tu ni kuangalia namna gani ya baadhi ya vifaa saidizi vinaweza kuwa covered. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linatiliwa mkazo, kwa sababu mwisho wa siku dunia nzima inakoelekea ni kwamba kila mtu awe na bima ya afya.
Hotuba yako nzuri, ilikuwa ni nzuri sana. Mimi nawakilisha jamii ya viziwi na nataka nitoe pendekezo moja au mawili kwa serikali kuhusiana na hoja ambazo umejibu. Kwa kweli umejibu vizuri, lakini mimi nilikuwa naomba kwa serikali ijitahidi kuweka wakalimani katika kipindi hiki cha mpito. Mfano kama zamani katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kulikuwa kuna wakalimani pale, lakini kwa majibu yako unatuambia hivi kwamba watu wa television wanaweza kuweka maandishi pale. Sasa viziwi wengine hawajaenda shule na hawajui kusoma, basi tulikuwa tunaomba muweze kuweka kipindi cha mpito mkisubiria our graduates kutoka chuo kikuu ili tuweze kupata taarifa.
Okay, kuhusu lugha ya alama na mpito, of course nilipozungumzia maandishi nilichokuwa nasema kwamba sheria inasema uweke mkalimani au maandishi, tukielewa kwamba wakati mwingine hasa kwa mwanzo inakuwa ngumu kwa wakalimani wote kuajiriwa at the same time, na kwa wale wanaotumia lugha ya alama, you can imagine umetafsiri hotuba ya masaa mawili, hali inakuwaje? Wanaofanya ile ukalimani, hali inakuwa nzito kidogo. Kwa hiyo unahitaji watu wengi, na swala wala ilikuwa sio kusubiri hawa graduates, sababu wapo baadhi ya watu walikuwa wameshaanza na walikuwa wanafanya hivyo zamani. Kwa hiyo nilichokuwa nasema mimi tunapozungumzia sheria ni kwamba ukiacha hivi hivi linakuwa ni agizo, mtu anaweza akafanya asifanye. Ukiliwekea sheria ina maana asipofanya unaweza ukang'ata.
Ndio maana nilikuwa nasema hayo inabidi sasa tuweke katika kitu ambacho kinaeleweka. Mtu asipofanya anajua consequences zake ni nini. Swala ya mikopo, haya masuala yamekuwa yanakuja ofisini kwetu mara kwa mara, na binafsi nilishakutana na mkurugenzi wa bodi ya mikopo na hili tulisha lijadili. Mimi nitoe wito tu kwa wale watu ambao wanapata matatizo wa explain, waseme na pale ambapo watakuwa hawapewi tu majibu vizuri, ni vyema sasa ndio kuja kwetu, kwa sababu kuna issue. Swala jingine ni mtu tu ameandika lakini kwamba mtu anaweza una ulemavu wa aina yoyote, yeye akajiangalia akasema mimi sina kisa, kwa sababu ninatembea, sihitaji fimbo, nafanya kila kitu, labda mimi nahitaji tu kofia, kwa hiyo sina ulemavu. Sasa wakati mwingine hii inakuwa ina tatizo zaidi. Kuhusu TASAF, actually moja katika siku za karibuni tumekuwa tunafanya mazungumzo na TASAF sana katika kuhakikisha namna gani si tu wanaboresha maisha ya watu wenye ulemavu, lakini pia namna gani hata ile mikutano yao ya kila baada ya miezi miwili inaweza ikatoa elimu kwa watu na wengine wanaohusika kuhusiana na masuala ya watu wenye.
Kwa niaba ya The Foundation for Civil Society, shirika ninaloliongoza, naomba nitoe shukurani za dhati kabisa kwanza kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Abdallah Possi, kwanza kabisa kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutupa baraka zake kuongea nasi asubuhi hii katika tamasha letu la tano la watu wenye ulemavu nchini. Pia napenda kutoa shukrani kwa asasi za watu wenye ulemavu nchini kwa kazi moja kubwa ya kuunganisha nguvu zetu, kuunganisha sauti, kuunganisha mikakati na kuunganisha nguvu ya pamoja katika kutetea na kuimarisha haki za watu wenye ulemavu nchini. Kwa hilo nawapongeza sana. Tunaamini kabisa kwa kuungana asubuhi hii tutaendeleza kazi hiyo kubwa ya kufanya kazi na watu wenye ulemavu nchini na kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, sisi The Foundation tumekuwa tukiandaa kwa kushirikiana na vyama vya watu wenye ulemavu nchini tamasha hili, na hii ni mara ya tano tangu tuanze juhudi hizo za kuendesha tamasha la watu wenye ulemavu nchini. Matamasha haya yamekuwa yakikutanisha watu wenye ulemavu kutoka Tanzania bara na visiwani, na kama tulivyoona tuna ndugu zetu kutoka visiwani na wengine kutoka bara na watu wengine kutoka mikoa ya mbali kabisa ya nchini. Lengo ni kuleta pamoja kama nilivyosema hapo awali, ili tuweze kujadili mambo yanayotuhusu kwa niaba ya kujenga taifa letu. Tamasha la mwaka huu kauli mbiu yake ni wajibu wa watu wenye ulemavu katika utekelezaji wa sheria ya watu wenye ulemavu nchini, sheria hiyo namba 9 ya mwaka 2010. Kwa hiyo ni wajibu wa watu wenye ulemavu katika kujenga jamii jumuishi, yaani wote tushirikiane kujenga jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu ya The Foundation tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na watu wenye ulemavu katika kusukuma gurudumu la maendeleo hapa nchini. Mwaka huu peke yake tumetumia zaidi ya shilingi, tumetoa ruzuku za zaidi ya shilingi milioni 300 na tumefanya kazi na taasisi zaidi ya 30 na zaidi ya mikoa 10 hapa nchini. Kazi inayoendelea sasa hivi ambayo haijakamilika ni kutoa elimu ya lugha ya alama katika huduma ya afya katika mikoa 10 hapa nchini. Sasa huu ni mwanzo. Tunatarajia kabisa baadaye na watu wote wenye nia njema. Kwa mfano mwaka huu tarehe 29 mwezi huu wa 11 tunahamasisha Watanzania wote, kuna siku ya kutoa. Watu tunafanya kazi na wananchi waweze kutoa na kuchangia kuboresha mazingira ya utoaji elimu katika shule ya Uhuru Mchanganyiko. Tunafahamu shule hiyo ina mahitaji maalum, kwa hiyo tunafanya kampeni kubwa sana inayoitwa Giving Tuesday. Tunataka watu mmoja mmoja, mashirika, taasisi Waweze kuchangia. Na nafurahi kutoa taarifa tu sasa hivi mwelekeo wa Giving Tuesday ya mwaka huu kusaidia Uhuru Mchanganyiko inakwenda vizuri sana. Tunaona watu mmoja mmoja, mwenye shilingi 100,000 anatoa. Juzi tumepokea magodoro, tumepokea vifaa vya michezo, tumepokea pesa kutoka kwa watu mifukoni mwao, watu mmoja mmoja. Hii inatupa ishara kwamba matatizo, shughuli hizi au kwa kufanya kazi na wananchi tunaweza kabisa kuboresha hali ya watu wenye ulemavu nchini ili jukumu la kuondoa umaskini liwezekane, na hatutaki kuacha jamii moja ikiwa maskini wakati jamii zingine zinaendelea. Kwa hiyo tunaanza kwa mfano mwaka huu kwa shule ya Uhuru Mchanganyiko ambapo tunatarajia kupata zaidi ya milioni 40, sio kutoka kwa wafadhili ambao tumewazoea au kutoka foundation, kutoka kwa raia wenzetu wa Tanzania ambao watatoa michango kwa ajili ya kusaidia watoto pale Uhuru Mchanganyiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, nizidi kusema tu kwetu sisi ni faraja kubwa sana kuona serikali na hasa wewe mwenyewe na wizara yako kuwepo hapa asubuhi hii. Na kwa kumalizia niseme kwamba tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali kwanza kufikiria hata kuanzisha wizara ambayo inashughulikia masuala ya watu wenye ulemavu nchini. Kwetu sisi hii ni hatua kubwa sana. Kweli si kweli jamani? Kwa hiyo tuipongeze serikali kwa makofi makubwa sana. Lakini pia hata kwa kuteua mmoja kati watu ambao wametoka kati yetu kwenye kushika nafasi hizo muhimu, na yenyewe tumpongeze kwa makofi ya pekee waziri wetu Dr. Possi na wengine walioteuliwa. Na nimalizie kwa kusema tu kwamba sisi kama Azaki tunaunga mkono sana juhudi za serikali katika mambo makubwa mawili. Moja, kupambana na rushwa nchini. Jambo hilo ni la muhimu sana. Tunaamini kabisa madhara ya rushwa tulikuwa tunayaona, na sisi watu wenye ulemavu labda yanatuhusu zaidi. Lakini la pili, kuongeza uwajibikaji na utoaji huduma serikalini. Na lenyewe limekuwa ni jambo muhimu sana serikali hii, na Mheshimiwa Possi ukiwepo hapa, tunaomba tufikishie pongezi huko kunakotakiwa kwamba tunaona kabisa mabadiliko makubwa sana katika utoaji huduma serikalini. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kupongeza sana. Kwa hiyo tunaomba kuwatia ari na shime kwamba sisi wananchi tuko nyuma yenu katika kufanya kazi hiyo kubwa ya kuleta usawa nchini, lakini pia kazi kubwa hiyo ya maendeleo. Tunaamini kabisa sisi kama wananchi tukiendelea kufanya kazi na nyinyi kama serikali yetu, kuendelea kuwaombea kwa kazi kubwa mnayofanya nayo, mnayopambana nayo na matatizo ambayo changamoto hizo kuzitatua, na sisi tutaendelea kuwaweka katika kwanza katika sala zetu, lakini pili ambalo ni kubwa kuliko lote, kushirikiana, kwa sababu tunaamini kabisa ili maendeleo yaweze kupatikana hapa nchini ni wajibu wa kila mmoja wetu kuleta maendeleo. Kwa haya machache niseme tunashukuru sana na tunaamini kabisa tukifanya kazi kwa pamoja, basi juhudi zetu za kuleta maendeleo nchini zinaweza zikafanikiwa. Mungu tubariki sisi sote, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunashukuru sana.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia siha njema tukaweza kukutana leo katika shughuli yetu hii ya tamasha la watu wenye ulemavu, tamasha la tano. Napenda niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwani ametujalia sote afya njema na ameweza kuwasafirisha wajumbe kutoka katika mikoa mbalimbali ili waweze kushiriki nasi katika tamasha la leo. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukupongeza kwa kuteuliwa kwako kuwa naibu waziri katika ofisi ya Waziri Mkuu. Uteuzi wako ni ushahidi wa kutosha kuwa Mheshimiwa Rais amekuamini, lakini zaidi sana ni kielelezo cha watu wenye ulemavu kuanza kuaminika kuingia katika ngazi mbalimbali za maamuzi serikalini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha la mwaka 2016 ni tamasha la tano katika mfululizo wa matamasha kama haya ambayo The Foundation for Civil Society imekuwa ikishirikiana na watu wenye ulemavu kuyaandaa, aghalabu katika kuhakikisha uwepo wa ushiriki wa watu wenye ulemavu Katika utekelezaji wa sera, sheria na mikakati ya kimaendeleo katika jamii. Lengo la tamasha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya tamasha la mwaka huu ni wajibu wa watu wenye ulemavu katika utekelezaji wa sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 katika kujenga jamii jumuishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la tamasha hili ni kuwaleta pamoja watu wenye ulemavu kutoka Tanzania bara na visiwani ili kujadili ushiriki wao katika masuala mbalimbali yanayowagusa katika jamii, kufanya ushawishi wa sera zinazogusa maisha ya watu wenye ulemavu na kudai haki ya mahitaji yao, kwani ipo kisheria na sheria yetu ni sheria ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu. Tamasha hili pia, mgeni rasmi, linatoa fursa kwa watu wenye ulemavu kujadili mikakati mbalimbali wanayoweza kuitumia kushirikiana na serikali na hasa wizara husika kutatua changamoto zinazowakabili. Ndugu mgeni rasmi, tamasha hili limehudhuriwa na washiriki wapatao 150 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi umewaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa niende katika changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muundo wa Baraza la Taifa la Ushauri la Watu wenye Ulemavu. Baraza hili kweli lipo na lilishaundwa na lina uongozi wake, lakini changamoto zake ni kama ifuatavyo. Moja, katibu wa baraza kwa sasa hajulikani baada ya utaratibu wa masuala ya watu wenye ulemavu kuhamishiwa katika ofisi ya Waziri Mkuu kutoka kule ilipokuwepo awali katika ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ya baraza ni baraza la watu wenye ulemavu kwa sasa halifanyi kazi ipasavyo, kwani toka limeanzishwa limeshafanya kikao kimoja tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ya baraza ni muundo wake kwamba bado haujafika katika ngazi za chini kama vile mikoani, wilayani na vijijini kama sheria yetu inavyoelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni vyama vya watu wenye ulemavu kukosa rasilimali za kutekeleza programu za ushawishi na utetezi kwa watu wa maamuzi na huduma za ngazi mbalimbali. Changamoto nyingine ni watu wenye ulemavu kushindwa kugharamia huduma za afya pamoja na vifaa saidizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni serikali kuu kusitisha fungu la kuchangia maadhimisho ya watu wenye ulemavu ambayo yanatambuliwa kitaifa kama vile International Disability Day, D-Day, International White Cane Day, International Albinism Awareness Day, International Week of the Deaf and World Mental Health Day. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni fursa finyu za ajira kwa watu wenye ulemavu, hasa kwa sababu ya kukosekana kwa ukalimani wakati wa usaili na miundo mbinu isiyo rafiki kwa watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado kumekuwa na changamoto ya usalama kwa watu wenye ulemavu, hasa wenye ualbino. Bado ni tatizo, walemavu hawa wenye ualbino bado wameendelea kuuawa na tumeendelea kushuhudia matukio haya hata katika vyombo vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa wote tupo katika chungu kimoja, tunafanya wote masuala ya watu wenye ulemavu, tukishirikiana na wewe, tukishirikiana na viongozi wangu wa mikoa mbalimbali na tukishirikiana na asasi na wizara mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatukutaka sana tukuachie changamoto, bali tulitaka pia tuseme na mapendekezo ambayo tunaona huenda yangetumika, yangefaa kutatua changamoto zinazotukabili. Pendekezo namba 1 ni muundo wa baraza. Muundo wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu ufanyiwe marekebisho ili kukidhi mabadiliko ya muundo wa wizara za serikali. Mapendekezo mengine ni serikali itoe rasilimali za kuliwezesha baraza kutekeleza majukumu yake, na kwa kuwa pia ipo kisheria, hii pia ni haki tunaidai. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali itekeleze suala la kuanzishwa kwa mabaraza hadi ngazi za vijiji kama inavyotamkwa Na sheria ikishirikiana na Baraza la Watu wenye Ulemavu. Lakini serikali ianzishe mfuko wa watu wenye ulemavu kama inavyotamkwa katika sheria ya watu wenye ulemavu katika kifungu cha 57. Lakini pia hata UNCRPD inatamka kwamba serikali ambayo itaridhia ule mkataba wa kuwahudumia watu wenye ulemavu inayo jukumu la kuhakikisha kwamba inatenga mfuko maalum kwa ajili ya kuhudumia watu wenye ulemavu. Lakini pendekezo lingine tunaona kwamba serikali itoe bima ya afya kwa watu wenye ulemavu kama ilivyotamkwa katika sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, sio tu katika sheria ya watu wenye ulemavu, lakini pia Umoja wa Mataifa umeshazitaka nchi nyingi kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata bima za afya. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunaomba tuwe ni mojawapo ya watu wa kwanza ambao tungepewa kipaumbele cha kupata bima za afya, kwani watu wenye ulemavu wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi wanapokwenda katika kupata huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, pendekezo lingine ni kuongezeka kwa nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu. Hatusemi kwamba hazipo, zipo, lakini zimekuwa na uchache. Watu wenye ulemavu wamesoma wengi, lakini bado pamekuwa hamna mwitikio chanya wa kuajiri hawa watu, jambo ambalo linageuka pia kuwa ni kikwazo na changamoto kuu ya kujikwamua kimaisha. Lakini pia serikali, tunaiomba serikali kuu iongeze nguvu katika ulinzi wa watu wenye ulemavu na hususan watu wenye ualbino, ili wasiweze kuendelea kuuawa, kwani matukio haya ni ya kikatili na kinyama na yanakatisha uhai wa ndugu zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali pia iwezeshe kuwepo kwa ukalimani wa lugha ya alama katika television, hususan TBC1 ambayo ni ya serikali, lakini pia na vyombo vingine vya habari viweke wakalimani ili wenzetu nao waweze kupata haki ya kupata habari kama ambavyo sheria yetu ya mwaka 2010 inavyotaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali pia isaidie kusambaza sheria hii pamoja na kutoa elimu kwa wizara zingine zote ili kila wizara ijue jinsi ya kujumuisha masuala ya watu wenye ulemavu katika miradi mbalimbali, kwani kuna baadhi ya wizara au mawaziri au baadhi ya watumishi hawafahamu chochote kuhusu sheria ya watu wenye ulemavu, kuhusu watu wenye ulemavu wanatakiwa wapate nini. Nitasema haya kwa sababu masuala ya watu wenye ulemavu ni masuala yanayomgusa kila mtu, ni masuala yanayogusa kila sekta. Masuala ya ulemavu yasiache kuwa yanagusa Wizara ya Afya na Elimu peke yake. Masuala ya ulemavu yanatakiwa pia yafike katika Wizara ya Miundombinu wanaojenga majengo, inatakiwa pia ifike katika Wizara ya Ardhi wanaotoa viwanja, inatakiwa ifike katika Wizara ya Habari wanaotupasha habari, na inatakiwa ifike katika wizara zote na Wizara ya Fedha na wizara zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuyasema hayo, niseme kwamba ni imani yetu sisi jamii ya watu wenye ulemavu kuwa serikali itazingatia changamoto zote tulizozitaja pamoja na mapendekezo yake ili kupata ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, Mungu vibariki vyama vya watu wenye ulemavu na asasi zinazohudumia watu wenye ulemavu.